Hello, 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 hello. Hii ni Emb System tena. Okay. Samahani sana kwa kuingilia katika burudani zako, lakini nimekuja nikupe information kidogo kuhusiana na mifumo ya Emb System. Hii ni MB Intro. Okay, tutapitia mifumo baadhi ambayo Emb System tunatengeneza. Okay. Huu ni mfumo wa Health System, Emb Health System, yani mfumo wa kihospitali, mfumo wa kiduka la dawa. Kama una maabara yako, kama una pharmacy yako, kama una dispensary yako, mfumo huu unaweza ukakusaidia sana. Okay. Huu ni mfumo wa health system. Basi tuna mifumo mingine kama mifumo ya kikao. Huu ni mfumo wa kikao ambao utakusaidia kuweka vikao vyako katika mpangilio. Okay, kama hii ni kikao cha pili labda cha kamati ya mawasiliano bungeni mkoa nchi Tanzania, kila kitu kinaonyesha. Okay, wajumbe wa kikao, ajenda za kikao, hiyo ni form. Hii ni MB Intro, na kama unataka kuona video ambazo zinaelezea kwa undani mifumo hii, tembelea YouTube yangu ambayo ni Emb System YouTube, ukisearch utaipata. Lakini pia hapa ulipopata link ya click link ambayo inajionyesha hapo chini, basi unaweza ukaenda kwenye Emb System ambayo utakuta video za mifumo hii kwa wingi zaidi. Basi tuendelee, tuna mfumo mwingine ambao unaitwa ni Emb Shop System. Kila mfumo ukiingia utakuonyesha kwamba mfumo huu uko updated au uko outdated, ambao unatakiwa kudownload mfumo ambao uko updated. Huu ni My Shop System. Huu ni mfumo wa duka ambao utakusaidia kufanya biashara zako za duka vizuri kwa uzuri na kulangua, kuonyesha bidhaa zinavyokaa dukani. Okay? Mfumo wetu uko hivi na unaweza kusajili maduka zaidi ya moja. Okay, mengi, na wala mfumo hauwezi kujaa. Okay? Yeah. Kuna kama duka linajihusisha na miradi mingine tofauti tofauti. Okay, kama kuna watu wanapenda sana bidhaa fulani. Okay, pia tumeweka fomu zake ambazo unaweza ukajaza kwa uzuri. Hapa ni taarifa ambazo unaweza kuzipata. Okay, kwa miradi mingine, mikopo, ripoti za umeme, makusanyo, makusanyo ya mwezi, makusanyo ya mwaka, etc. Okay, hali ya ununuzi na ulanguzi hapa juu, huku tumeweka kadi na labels. Okay, iko hivi. Kwa ni offer ambao unaweza ukatengeneza kadi mwenyewe na lebo ya bidhaa zako. Okay, sorry kwa kamera kidogo naona ya ina zoom iko automatic. Okay, tukisogeza kidogo inakuonyesha hapo tengeneza kadi. Okay, hii ni sticker. Basi huu ni mfumo wa Emb Shop System. Okay, lakini pia tuna mfumo wa home system kama unataka kufanya mambo yako vizuri. Sasa this one is my personal home system. Okay, ambao ndio unautumia, lakini upo ambao uko empty. Mfumo huu uko very much purpose. Okay, kuna matumizi tu ya siku na taarifa za wanandoa na wanafamilia. Kila mwanafamilia unaweza ukamsajili hapo kwenye hii form. Okay, anapenda nini, amefunga ndoa lini, anasoma lini, amemaliza kusoma lini. Okay, hapa ni wanafamilia wote. Lakini pia huku kuna issue za vikoba. Unajua familia nyingi sasa hivi wanajihusisha na mambo ya vikoba. Okay, kuna vikoba issues. Kwa ukimfungua huyu mteja au familia alafu ukafungua huku na kuja familia hiyo na mambo ya vikoba vikoba fulani hivi. Okay, yeah, kama kuna michango, okay, iko hivi. Kama mnatoa michango ya vikoba pia ya mfumo wa Emb Home System uko namna hiyo. Na hii ni taarifa za namna ya matumizi ya familia. Okay, kama kuna familia, mikopo na nini, project za familia namna hiyo. Okay, na form za project pia zipo, kwa sababu ipo huku. Ukishusha hii unakuta hapa kuna miradi ambayo anafanya ya muda mrefu au muda mfupi huyu mwanafamilia. Kwa ukipata mfumo huu unaweza ukaupitia na video zake ukaupitia kwa undani, utaelewa. Ni mifumo rahisi sana namna ya kutumia, wala sio kazi. Okay? Kama kawaida, huu ni mfumo mwingine wa Oplas ambao tunatumika kujaza masuala ya Oplas. Sasa hii kidogo ni ya password. Okay? Ya, iko hivyo. Okay. Okay. Mfumo wa Oplas bwana, kama nilivyowaambia, unaingia kwa password. Okay, utakuonyesha kwamba uko updated na utaingia. Kama unaupata kwa mara ya kwanza, utakwambia uandike hilo neno. Okay, utaingia hilo neno, utalikopi juu na chini, then utalogin. Lakini baada ya kuingia, utatakiwa uende ukabadilishe. Hii ni hide. Huu ni mfumo wa Oplas ambao unawezesha kusajili malengo yako kwa mwaka husika wa fedha. Wale waajiliwa wa serikali wanaelewa. Ya, video yake ipo complete na unaweza ukaipitia ukaiangalia vizuri taratibu kwa uzuri bila kugasiwa. Lakini ukiupata mfumo huu, kabla hujaanza kutumia, hakikisha unabadilisha password na unazichagua hizo password ulizoziweka. Video ya namna ya kubadilisha password ipo, angalia kwenye video za Oplas hapo kwenye MB channel YouTube utaizipata. Okay, hapa ni report. Kwa ukitaka sasa kupakua peji zile za Oplas, una click tu, unafuata maelekezo na kuwa hivyo. Huo ni mfumo wa MB Oplas, lakini kuna Emb Recturer. Okay, huu ni mfumo wa malecturer, walimu, okay, students. Kama wewe unataka kupangilia masomo yako vizuri, okay, hapa ni mwanafunzi, fomu ya kurejista mwanafunzi, okay, iko namna hiyo. Search, student search, ukiandika hapa, ukimchagua unaweza kumfungua na kujaza matokeo yake namna hiyo. Okay, yeah. Modules, kama kuna modules unafanya basi una hapa ni fomu ya kusajili modules za kuwafundishia wanafunzi. Of course mfumo huu upo kwa ajili ya malecturer au wale wanafunzi ambao wanasoma chuo, wanasoma modules. Okay. Kuna mfumo mwingine wa student system ambao unaanzia shule ya msingi au hata kindergarten mpaka form 4. Kwa hiyo ukiutaka mfumo huu haina shida, wasiliana na MB System tutaupata. Kuwasiliana nasi ni rahisi, piga namba ya simu 0688 70 78 64 au 0692 778 778 au tuma ujumbe mfupi wa simu, piga simu au tumia email embrose@gmail.com. Ukitaka kutupata kwa urahisi pia tafuta Facebook page yetu MB System au tafuta Ambrose Nyoni Facebook, ni rahisi sana utaipata. Ukikuwa ni mfumo wa wanafunzi na malecturer, ni special sana kwa shule ambazo zinafundisha au vyuo au malecturer ambao wanafundisha vyuo. Okay, nafikiri tumepitia mifumo mingi. Kuna mfumo mwingine unaitwa MB Accessory ambao ndo umebaki, labda tupitia haraka haraka. Huu ni mfumo wa accessory ambao unataka kufanana kabisa na ule mfumo wa health system. Okay, setting yake inataka kufanana. Kwa accessory ni kitu chochote ambacho unakiratibu, unaweza kuwa unakiingiza au unakitoa. Okay, kwa mfumo huu utakusaidia kuingiza na kutoa data kwa urahisi kwa vitengo mbalimbali, au kama wewe unasimamia taasisi, okay, unasimamia ofisi mbalimbali, kwa mfano ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya bunge, ofisi ya mawasiliano, ofisi ya nini, hapo unatoa. Okay, ukikliki ofisi afu ukakliki hapa toa vifaa, unatoa hapa, unapokea vifaa, kwa mfano umevitoa sehemu nyingine. Lakini labda kama taasisi yenu inajishughulisha na miradi mingine, utakliki itakuelekeza, basi utajaza tu kwa urahisi. Lakini pia kama kuna vifaa vinauziwa sana afu havipatikani, basi kuna fomu yake hapo unajaza tu. Video zote kwa undani zinapatikana YouTube kupitia MB Channel, MB System. Ukisearch hapo YouTube basi Utazipata na utaanza kuangalia taratibu kwa uzuri. Nashukuru sana kwa muda wako na kliki button chini hapo uende kwenye system zenyewe na kuangalia video zaidi na namna ya kutupata. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye. Thank you for your time.